To you. Happy birthday, dear Samia. Happy birthday to you. Panda miti leo, panda miti leo, panda miti na Samia, panda miti leo.
Imetoka hiyo, imetoka hiyo.
Ni maadhimisho ya miaka 48 ya kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi yaliyofanywa na Umoja wa Wanawake UWT kata ya Buhongwa, ambayo yameadhimishwa kwa kupanda miti katika shule inayojengwa kwa nguvu za wananchi katika mtaa wa Kishila.
Naitwa Mary Simon Mhoja, ni mwenyekiti wa UWT tawi la Nyambiti. Leo ni siku ambayo tunaadhimisha miaka 48 ya kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi, kwa kifupi ni CCM. Maadhimisho haya tumeyafanya mahali hapa kwenye ujenzi mpya wa shule ya msingi Kishila. Tumeadhimisha namna hii kwa kupanda miti ili iwe kumbukumbu kwa miaka 48 ya kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi. Pia ninatoa shukrani zangu kwa mwenyekiti wa taifa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutimiza miaka kadhaa ya kuzaliwa kwake. Tumepanda miti kwa kuadhimisha hata birthday ya mwenyekiti wetu wa chama.
Nimwombe mwenyekiti wa mtaa, sitaki upotee hata mti mmoja. Miti yote tuliyopanda miti 150 ipone yote, na iko sehemu nzuri, eneo liko zuri, kwa hiyo imwagiliwe vizuri. Hili ni agizo kwa mwenyekiti wa mtaa, alifanyie kazi kabisa, na wala hatutaki kukuta hapa tena kijani kimepotea.
Napenda kuwashukuru UWT kwa kuweza kuchukua maamuzi ya kupanda miti kwenye eneo letu la shule. Hii ni shule mpya ya mtaa wa Kishila ambayo kwa sasa bado tunapambana nayo. Nafikiri wengi mnaona hatua tulizofikia. Hizi zote ni juhudi za serikali kupitia kamati ya maendeleo ya kata akiwa mheshimiwa diwani. Nafikiri kwa kata yetu ya Buhongwa tuko vizuri, manake muda huu tumesha kupunguza wanafunzi kutoka kwenye shule mengine, maana tulikuwa tuna mrundikano wa shule wa wanafunzi, na wamefanya jambo la msingi kupanda miti, kwa sababu miti ndio inayotunza mazingira. Na mimi kama mwenyekiti wa serikali ya mtaa na kamati yangu tunaahidi hii miti tutaitunza na tutahakikisha miti mpaka inakuwa ili kubadilisha mandhari ya eneo hili.
Diwani wa kata ya Buhongwa Mheshimiwa Joseph Kabadi amezungumzia maendeleo ya mradi huo unaojengwa kwa nguvu za wananchi.
Tunamshukuru sana mkuu wetu wa wilaya ya Nyamagana kwa jitihada kubwa ambazo amezifanya hapa. Ijapokuwa wananchi walianza kwa nguvu zao wenyewe, lakini mpaka sasa hivi tunavyoongea tunayo mifuko 50 ya simenti kutoka kwa mkuu wetu wa wilaya Amina Makilagi. Hizo ni juhudi zake binafsi, tunamshukuru sana. Lakini pia lazima nimshukuru mkurugenzi wa jiji la Mwanza pamoja na mstahiki meya na madiwani wote kwamba mpaka sasa hivi tunavyoongea tunacho kibali cha kwenda kuchukua tofali 4053 katika kiwanda chetu cha halmashauri cha kutengeneza tofali kilichopo pale dampo. Na ninamshukuru sana mwenyekiti wetu wa mtaa ambaye anatokana na Chama cha Mapinduzi CCM, kwamba tulifanya mkutano wa hadhara tukazungumza na wananchi tukiwa na mwenyekiti wetu wa chama kata ndugu yetu Macho, tukakubaliana kwamba wananchi wachangie kiasi ili kupata fedha ya kuweza kusafirisha zile tofali. Na mpaka sasa niliongea na mwenyekiti wa mtaa akaniambia tayari wameshapata fedha za kuweza kubeba zile tofali 4053 ili kwamba tuje tuendelee na kazi hapa.
Serikali yangu ya Chama cha Mapinduzi ikiongozwa na Rais wetu Samia Suluhu imefanya mambo mengi ambayo ni mazuri, hususan kwenye kata hii, lakini sintasema mengi kwa sababu diwani wa kata yupo. Lakini pia nipende kusemea katika wilaya nzima ya Nyamagana, kwa kweli kazi imekwenda vizuri sana. Niwashukuru mkutano mkuu wa taifa kwa kusema kwamba wanahitaji jina moja tu la Mama Samia Suluhu ndio itakao kuwa mgombea. Kwa kweli ni mawazo yetu sisi. Kwa kweli Utanzania walikuwa ndani ya nyoyo zetu kwamba kusema kwamba hawa mkutano mkuu walioyaongea wameongea jambo ambalo ni zuri sana, na washukuru sana. Na kweli tunasema kwamba Mama Samia mitano tena, na tutampa kura zote sisi.
Lakini pia naomba nipongeze azimio la Mkutano Mkuu Taifa Ambalo lilimpendekeza Mama Samia aweze kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi, lakini pia ilimchagua tena Dr. Nchimbi kuwa mgombea mwenza kwa Chama cha Mapinduzi. Lakini pia sisi kama wanawake wa kata ya Buhongwa UWT tumelipokea kwa mikono miwili, lakini pia tutaunga mkono na tutakipigia Chama cha Mapinduzi, na tunaahidi mitano tena kwa Mama Samia.